3 ya Wilson Nangu, Rushine pamoja na Hamza, kwa sababu mwishoni aliingia Wilson Nangu. Nadhani kuanzia kwenye dakika ya 80 pale mwalimu alifanya substitution 7. Ehe, alivyoingia Wilson Nangu ni Nangu anatumia mguu wa kushoto. Sawa? Unavyokuwa na mlinzi anayetumia mguu wa kushoto na mlinzi ambaye anatumia mguu wa kulia. Sawa? Kwenye back 3 wale watu wanaweza wakakusaidia vizuri kwa sababu yule beki ambaye anatumia mguu wa kushoto katika wale walinzi watatu atakaa ule upande wa kushoto. Kwa hiyo itakuwa inampa mwalimu inamsaidia zaidi mwalimu pale ambapo anataka kucheza na back 3, kwa sababu upande wa wale mabeki watatu, beki ambaye anakaa upande wa kushoto ana uwezo mzuri wa kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo kwangu mimi hivyo ni vitu vichache ambavyo nimeviona kwenye safu ya ulinzi mpaka safu ya kiungo. Lakini uwepo wa Neo Maema, alikuwepo Jean Charles Ahoua pamoja na aliingia Budo Mutale aliingia, lakini alikuwepo Morris Abraham.
Budo Mutale.
Neo Maema alicheza zaidi katikati, lakini Jean Charles Ahoua mara nyingi alikuwa anasogea sana pembeni. Hiki kitu mimi nilikuwa nimekiona muda mrefu. Kuna muda tunaweza tukawa tunaiona Simba ambayo kutokana na kuwepo kwa hawa ma wingback Chasambi pamoja na Anthony Mligo au Shomari Kapombe na Anthony Mligo au Nabi Kamara katika upande wa kushoto, manake hawa watu ndio wanakuwa wanacheza zaidi katika ili eneo la flanks. Hawa Neo Maema au hata Elie Mpanzu kama ulimuona jana namna ambavyo walikuwa wana operate sana katikati.
Ndio.
Manake kuna uwezekano mkubwa sana timu ya Simba ikaja kuwa imara sana katika eneo hilo la kiungo.